Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje media nyingi Tanzania kwa sasa kama zimekuwa kimya hivi mara baada ya sakata la Dulla Makabila pamoja na Haji Sunday Manara. Tunafahamu kuchukuliana wanawake, lakini pia kupelekana kituo cha polisi ni issue ambayo ilikuwa kubwa sana kwa wiki iliyopita. Lakini baada ya Dulla kutoka kituo cha polisi, kulikuwa na mambo mengi sana yaliyoendelea, ikiwemo Haji Sunday Manara kusema hakumshtaki kabisa Dulla na wala hakuchangia yeye kuitwa katika kituo cha polisi, kwenye interview ambayo alifanya na media yake mwenyewe akiweka wazi swala hilo. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza Dulla atasema nini? Sasa ni kama Dulla ameamua liwalo na liwe. Unafahamu watoto wa Kiswahili wakiamua bwana jambo lao huwa hawatakagi kurudi nyuma kirahisi. Wanajiita watoto wa mtaa. Singeli ni kwa ajili ya mtaani, na wao wanaamini kuna namna ambavyo maisha yao yanatakiwa yaendeshwe, hivyo hawawezi wakaendeshwa kirahisi na mtu awaye yeyote. Of course ni katika kipindi ambacho watu wengi wanasema Haji Sunday Manara amepata mshindani halisi katika ulimwengu wa maneno, lakini pia wa mtandao. Ila tusisahau tu kwamba Haji Sunday Manara ni mtu ambaye amejitengenezea heshima kubwa na jina kubwa katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia kwenye habari, michezo, lakini pia mpaka kwenye udaku na mambo mengine ya kimtandao. So ni mtu ambaye jina lake ni kubwa, kama anavyojiita yeye mwenyewe ni mkubwa, huo ni ukweli. Lakini amekubali kuwa beaten na mtoto mdogo ambaye ni Dulla Makabila. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, Manara ni moja kati ya watu ambao akitembea anatembea na ulinzi wa kutosha, bodyguards wa maana, na ni miongoni mwa watu ambao kiukweli pia wamethibitisha ukubwa wao kwa kutembea na bodyguards kwa ajili ya ulinzi. Dulla naye akasema, aha bwana we, isiwe shida, lolote litakalojitokea, lolote litakalojiri kwa upande wangu, basi mtu huyo atakumbana ama atakutana na ulinzi wangu madhubuti. Lakini hakutaka kunyamaza kutokana na lile ambalo Haji Sunday Manara alilifanya kwa kufanya interview na media yake kwamba yeye mwenyewe hakumshtaki Dulla. Nitakuwekea sauti ya Haji Manara akijitetea hapo kupitia media yake, lakini alichokijibu Dulla ni hiki: sema nimegundua we mzee ni mnafiki sana. Na hapo alikuwa amepost video ambayo inamuonyesha kabisa Haji Sunday Manara akiwa na mtangazaji wa media yake akilijibia hili. Anasema nimegundua we mzee ni mnafiki sana, unaongea mkavu kabisa, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kushtaki, halafu umejichanganya. Unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema hujanipeleka polisi, baada ya kuona Watanzania wengi wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yapo kwangu. Sasa sikiliza nikwambie, mi siogopi, sikuogopi wewe, najua haki yangu na najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Da. Na wewe kinachokudanganya ama kinachokuchanganya, haujawahi kushindwa vita zako, na vita zako zote huwa unawaattack watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao. Ila mimi sikuogopi, unavyotaka nataka, kama vipi nipeleke tena huko, nipo tayari, ila sio unakaa kujisafisha kwa wananchi uonekane mwema kama na kukela sana, nenda mahakamani. Watu kibao walishuka kwenye comment kupitia ujumbe huo wa Dulla. Wengine akisema Dulla anashambulia kupitia pembeni, kaeka viungo wanne, watu wanacheka kabisa. Na wengine anasema hamna back pass. Rushaina akasema ubao unasoma Dulla ni 10, alafu hadi sasa ni 10-0 kwa upande wa pili. Stan Bakora akasema akiendelea kubisha nina ushahidi wake yeye wa kwenda Oyster Bay. Kiredio akasema ukienda kwa Manara nipo, kwa Dulla nipo, ukienda kwa Manara nipo, ukienda kwa Dulla nipo, sina upande mimi, oya we Dulla tupo pamoja. Watu kibao waliweka comments pale chini, lakini kitu ambacho kilisababisha Dulla yazungumze haya ni hiki ambacho Manara alifanya interview na Manara TV, na hivi ndivyo alivyokiri kwamba yeye hakushiriki kumshtaki Dulla. Alafu nitarejea hapa.
Unatukana watu afu unaogopa polisi. Wao wanakuta wenyewe, unasema mimi nimekushtaki. Nikushtaki wa nini mimi? Mwanamke ninaye mie nashtaki nini tena? Yaani mie ndo nina kitu hapa. Na chuma hapa. Hapo nikashtaki kwa sababu ya matusi ya mtandaoni, kwa sababu ya kudhalilisha.
So huyo ni Haji Sunday Manara ambaye alikanusha kwamba yeye hakumshtaki Dulla, isipokuwa Dulla Makabila yeye mwenyewe ndiye ambaye anaogopa polisi, anatukana watu alafu mwisho wa siku anaogopa polisi. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe bwana Dulla Makabila ama bwana Manara anashangaa kwamba hakumpeleka Dulla polisi, isipokuwa wimbo wake ndio uliosababisha apelekwe huko. Lakini haijawa hivyo kwa Dulla. Yeye alichokifanya ni kumjibu kwamba yeye ndiye ambaye ni kweli alikimbilia polisi na alimshtaki kwa kosa la kumtukana, huku akiamini kwamba Manara anampeleka polisi kuwa yeye amedhalilishwa ama amedhalilishwa na Dulla Makabila. Na kitu kingine ambacho nimekigundua hapa ni kwamba kila mmoja kati ya hawa anahitaji kushinda kwa sababu wote ni wana mitandao. Sasa kama ulikuwa ufahamu, kinachoendelea kwa sasa ni kama michezo ya utoto hivi. Sijajua kama ni kukomoana au la. Tunafahamu Mange Kimambi yupo upande wa Dulla Makabila muda wote, na mara baada ya Rushaina kuonekana na Dulla, basi Mange Kimambi naye akaja kushadadia kupita kawaida, huku akimpongeza Dulla, lakini pia akimsifia zaidi Rushaina, huku akiamini kiboko wa Manara yuko kwa Dulla na kiboko wa Dulla yuko kwa Manara. Sasa ngoma iko 50-50, lakini ukija mitandaoni wanaamini Dulla ni moja kati ya watu ambao wamemshinda Haji Sunday Manara katika kila engo, katika kila upande, wao ndo wameibuka washindi. Lakini nini maoni yako juu ya hili lote, ndugu mpenzi mtazamaji? Kwa sababu mambo haya yapo katika jamii na imefikia hatua Dulla anaandika wazi kabisa, si kwamba ni maneno ya Hatua TV, hapana. Ni kitu ambacho Dulla amekithibitisha mwenyewe kwamba haogopi, haofii wala hamuogopi mtu awaye yeyote, liwalo na liwe. Na kama mtu yeyote anaamini ama kama mtu yeyote anadai kwamba anaweza akamshinda yeye, hasa kwa Haji Manara, anasema mpeleke mahakamani basi, kwa sababu yeye anafahamu kitu anachokifanya, anajua anafanya nini na anafanya kwa ajili gani, na ndiyo maana amethibitisha wazi kwamba haogopi yeyote, liwalo na liwe. Na ndio maana ukimuona Dulla saizi na yeye mtaani akipita anatuna na mabodyguard na walinzi, akiamini dhahiri kabisa ameshakuwa ni star, anajiita mfalme wa singeli, huku pia nyimbo yake ikiwa namba 1 on trending, na anatamba kwamba ni nyimbo ya kwanza ya singeli kushika namba 1 on trending, na anadai ni kipindi ambacho wasanii wa singeli wanatakiwa kujifunza kupitia yeye, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na hapa tunajua target kubwa amekuwa ni Sholo Mwamba ambaye hapendi kumzungumzia Dulla mara kwa mara, kwa sababu anasema huwa hapendi nyimbo zozote za mipasho kuzisikia. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.